Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema hapana ni hekima katika maisha. Neno hapana ni hekima ya ajabu katika maisha, na ukijua kulitumia vizuri linakwenda kubadilisha maisha yako kabisa. Kuna vitu utapata katika maisha yako kwa sababu ya kujua kulitumia neno hapana. Lakini unaposhindwa kulitumia neno hapana, linaweza kugharimu maisha yako kwa kiwango kikubwa. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na Mungu akubariki.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hapana ni hekima katika maisha. Na tuangalie vitu kama vitatu au vinne ambavyo vinatokana na neno hekima. Hekima itakusaidia kwenye maisha yako. Hii hekima ya kusema hapana itakusaidia sana kukutenga na mipango mibaya katika maisha yako. Sio kila mpango unafaa kwenye maisha yako. Ipo mipango ambayo inaweza kuharibu kabisa maisha yako au ndoto ulizokuwa nazo katika maisha. Hivyo unapojifunza kusema hapana, inakusaidia sana kujitenga na mipango mibaya katika maisha yako. Yako mawazo au ushauri utakaopewa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo usipojua kujifunza kusema hapana, kuna mipango au kuna ushauri ambao utakaopewa, lakini nyuma yake kuna vitu ambavyo vitaharibu maisha yako. Sasa usipokuwa na ujasiri wa kutumia hekima hii na kusema hapana, utajikuta unaingia mahali pagumu kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 19:21 inasema hivi: mna ila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Kwa mimi nakushauri katika maisha yako, jifunze kusema hapana katika mambo ambayo unaona kabisa yanakwenda kuharibu maisha yako. Usikubali kuridhia, usitafute kumfurahisha mtu. Mahali pa kusema hapana, sema hapana. Utajikuta unaokoa maisha yako, unaokoa maisha yako kutoka mikononi mwa adui. Mungu akusaidie sana, ili hekima hii itakusaidia sana kujitenga na mipango mibaya katika maisha yako. Jambo la pili ambalo lipo ndani ya hekima ya kusema hapana ni hii. Unaposema hapana, inakufanya usomeke mtu mwenye msimamo. Unapokosa ujasiri wa kusema hapana kwa jambo ambalo haliko sawa, unasomeka mbele za Mungu na mbele za watu kwa wewe ni mtu usiye na msimamo. Lakini unapokuwa na ujasiri wa kusema hapana, unaheshimika mbele za Mungu na pia unaheshimika mbele ya watu. Maisha ya watu walio na ujasiri wa kusema hapana imewasaidia sana katika maisha yao kujiepusha na mitego iliyokuwa imetegwa kwa kusudi la kuharibu maisha yao.
Mungu anapenda watu wenye msimamo, na watu wenye msimamo wanapata rehema na fadhili za Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 3 na mstari wa 16, Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Kwa hiyo Mungu hapendi watu wasio na msimamo. Kusema hapana ni ishara ya kwamba wewe una msimamo. Na ukishajifunza kusema hapana, utajiepusha na tabu kwenye maisha yako. Neno hapana linaweza kabisa kuokoa muda na fedha. Hilo ni jambo la tatu ambalo tunalipata katika hekima hii ya kusema hapana. Kama unataka kuwa mtumiaji mzuri wa muda na fedha katika maisha yako, lazima ujifunze kusema hapana kwa mambo ambayo hayasaidii kutimiza ndoto zako. Kama unataka kuwa mtumiaji mzuri wa fedha, ani lazima ujifunze kusema hapana kwa mambo ambayo hayasaidii ndoto zako kutimia katika maisha. Kwa hiyo unaposema hapana, inakusaidia sana kujiepusha na mambo au tabia ambazo zinaweza kupoteza pesa nyingi, lakini kupoteza muda kwenye maisha yako. Wako mabinti wengi kwa kushindwa kusema hapana, ndoto ziliharibika, wakajikuta wanakatisha masomo yao, kwa wale waliokuwa shule na wale ambao wako makazini, wakajikuta wanapoteza kazi zao kwa kushindwa kusema hapana. Lakini wako ambao walipata nafasi nzuri kwenye maeneo ambayo yalikuwa yanawasaidia sana kutimiza ndoto zao, lakini kwa kushindwa kusema hapana, ndoto zao zikakatizwa. Kwa hiyo hapana ni neno la ajabu sana ambalo ukijifunza kusema litakusaidia sana. Na mtu yoyote akishajua msimamo wako, inakusaidia sana kufikia ndoto kwenye maisha yako. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kutumia hekima hii ya neno hapana kwenye maisha yako. Iwe ni kwenye ndoa, ukijifunza kusema hapana itakusaidia. Uwe ni binti, ukijifunza kusema hapana itakusaidia. Uwe ni kijana wa rika lolote, itakusaidia sana kufikia ndoto ambazo Mungu amekusudia katika maisha yako. Jambo la nne ambalo hii hekima ya kusema hapana himo ndani yake ni hili. Neno hapana inaimarisha sana mahusiano. Inaimarisha sana mahusiano kati ya mtu na Mungu. Ukitaka utembee na Mungu kwa viwango vya juu, lazima ujifunze kusema hapana kwa mambo yote ambayo Mungu hayapendi. Hivyo utajikuta mahusiano yako na Mungu yanaimarika siku kwa siku, kwa sababu yale yote ambayo Mungu hayapendi unasema hapana, hapana, hapana. Ninamkumbuka binti mdogo, alikuwa kwenye miaka 10, 12, 13 kati ya hapo. Yeye baba yake alikuwa na mazoea huko nyuma ya kumpa hela akamchukulie pombe. Kwa hiyo binti akawa anafanya mara kwa mara, lakini siku moja akaja kugundua kwamba kwa kufanya vile alikuwa anamchukiza Mungu, alikuwa anaharibu mahusiano yake na Mungu. Sasa namna gani anatoka hapo? Ndio kwa kutumia neno hapana. Kwa hiyo siku hiyo iliyofuata baba yake akaja akamtuma tena, akamwambia, baba, nimegundua nilikuwa nafanya makosa makubwa sana.
Kuchukulia wewe pombe. Mungu apendi wewe unywe pombe. Mimi nilikuwa natumika kwa makosa. Kwa hiyo Baba, naomba usinipe tena fedha ya kukununulia pombe. Ni hapana Baba. Kwa sababu alisema hapana kwa kumaanisha. Mungu akaingilia kati. Lile neno alikuishia tu kuimarisha mahusiano yake yeye na Mungu, lakini lilifuatilia maisha ya baba yake. Na muda haukupita mwingi, baba yake akaamua kuacha pombe, na yeye akaanza kuimarisha mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo neno hapana lina mambo makubwa sana katika maisha ya mtu. Mahusiano katika ndoa, usipojifunza kusema hapana, kuna mambo yanaweza yakaja yakaharibu ndoa yenu. Unaposhindwa kusema hapana katika mambo ambayo yanaweza kuharibu mahusiano yenu, jifunze kusema hapana. Itawasaidia sana kufika mahali pale ambapo Mungu amewakusudia. Mungu anapenda watu wenye ujasiri wa kusema hapana. Hapana ni neno lina maneno machache, lakini limebeba vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwenye maisha yako kusema hapana. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na wewe kupitia hekima hii ya neno hapana. Litumie na utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia. Mungu akuongoze, akuimarishe, ili siku zote za maisha yako uwe na msimamo wa kusema hapana katika vitu ambavyo vinaweza kuharibu ndoto za maisha yako. Barikiwe sana. Amen.